Online TV.
Tena mingi. Msikilize kiongozi wetu.
Kizimkazi oye! Sijui niseme nimefanya, nimeemewa, sijui pa kuanzia, siamini nipo Kizimkazi kabisa kabisa, lakini ndo mambo yenyewe haya. Sasa nitambue uwepo wa chairman na owner Mr. Hashem Al-Sharif na management ya Kwanza Hotel, lakini waziri wa kazi, uchumi, uwekezaji Mudrick Soraga, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa, naibu spika, waheshimiwa wabunge, wajumbe wa baraza la wawakilishi, Mheshimiwa balozi, sijui kama kuna mabalozi wengine hapa, namuona balozi mmoja, balozi wa Tanzania nchini Italy, Kizimkazi kawashwa na mwili kaja, uongozi wa wilaya ya Kusini, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, nimeona meza nzima ya wakuu hao, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana hapa leo kufungua hoteli hii Kwanza Resort. Nilikuwa naiona nikikaa pale nyumbani kwangu juu, nilikuwa naona roofs za hii hoteli, najiuliza inafananaje, lakini leo namshukuru Mungu nimekuja na nimekuja kuifungua rasmi. Lakini la pili niwashukuru sana sana wawekezaji kwa kuamua kuja Kizimkazi na kuwekeza hoteli hii. Tuna mahoteli mengine yamewekezwa ndani ya Kizimkazi, lakini competition is high na hii ni ya aina yake. Tuna Milia, tuna na nyingine kadhaa, lakini na hii nayo ni ya aina yake. Thank you so much for investing in our area. Nishukuru kabisa mazingira mazuri yaliyowekwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya kuwekeza, kuwavuta wawekezaji na kuwekeza mahoteli ya aina hii, lakini si huku kusini peke yetu, Zanzibar nzima. Na hii mimi inanipa faraja, inanipa faraja nikisikia stori za Zipa ilivyokuwa hadi leo kuwa one stop center na kuweza kutoa cheti kwa masaa 24. Inanipa faraja kwa sababu hii ndiyo misingi ambayo nilijengea Zipa 2005 mpaka 2010. Lakini inanipa faraja kuona sekta ya utalii inakuwa, na hii ndiyo misingi niliyoijenga ndani ya sekta hii, kwamba ikue ifikie hapa tulipofikia. Kwa hiyo inanipa faraja sana. Lakini nitoe pongezi maalum kwa wanakizimkazi wenzangu. Mambo haya yanayokuja sio madogo, yanajenga mji wetu. Na nakumbuka wakati mmoja tukiwa kwenye function moja hapa Kizimkazi, mmoja alimwambia mwenziwe anatoka mjini, akamwambia nyinyi wa mjini kule, ule ni mji mkongwe, mji sasa Kizimkazi. Kwa hiyo kule mjini ni mji mkongwe, mji tunajenga huko Kizimkazi, na watatujua, watatujua. Kwa hiyo niwape pongezi wa Kizimkazi wenzangu kwamba sasa mambo yanabadilika kwenye kijiji chetu. Jana niliingia na helikopta na watu wangu, na imechukua dakika 12 tu kuruka Ikulu ya Dar es Salaam mpaka kutua hapa. Na wakati tunaingia tunaulizana, tuko Kizimkazi tayari? Wengine wanasema tumeingia kwa mjini bwana, sasa ndo tunaenda Kizimkazi. Walivyoona yale majumba hawakujua ndio Kizimkazi yenyewe. Kizimkazi oi! Niwapongeze wafanyakazi wa Kizimkazi.
Au wafanyakazi wa hoteli hii, na hakika sio Wakizimkazi watupu, ni wafanyakazi vijana wa Kizanzibari, na kama kuna vijana waliotoka nje ni vijana wa Kitanzania ambao wanafanya kazi kwenye hoteli hii, na hayo ndio makusudio yetu, kuleta vitega uchumi hivi ili vijana wetu wapate ajira. Niwapongeze sana ndugu zangu. Ukiangalia hivi kwenye maisha, ukifikiri, unaona kila kitu hakiwezekani mpaka kifanyike. Wakifufuka leo bibi zetu na baba zetu waliozaliwa hapa Kizimkazi, ukiwazungusha watasema hapa sipo, hapa sipo kabisa. Na kwa miaka hiyo hatukujua Kizimkazi inaweza kujengeka ifike hivi ilivyo. Wenzetu hao wanasema it seems impossible until it is done. Sasa imefanywa na inawezekana. Kumbe tunajua kwamba hata Kizimkazi inaweza ikafanana tu na Mauritius na kwengine kokote. Ni determination na maamuzi ya kuvutia wawekezaji kujenga. Shukrani zangu ni kwa private sector, na haya ndio tulikuwa tunayasema siku zote. Hakuna maendeleo bila private sector, sekta binafsi. Na tunakuwa tunasema sana na serikali zetu mbili kuembrace private sector. Pale popote ambapo private sector wanaweza wakaweka senti zao na zikaleta matunda, wafanye hivyo, na sisi tushughulike pale tu ambapo private sector hawawezi kuweka pesa yao kwenye maji, umeme, mambo mengine, huduma za jamii. Kule private sector hata wakifanya ni kwa fedha nyingi, lakini serikali tunaweza kuweka pesa. Haya mengine, mahoteli, maendeleo yote tuwaachieni private sector. Kwa shughuli zangu, shukrani zangu sana kwa sekta binafsi ya ndani lakini na nje ya Tanzania. Niwashukuru sana ndugu zangu hawa wa Egypt kwa kuamua kuja kujenga hoteli hapa, na amejieleza kwa nini amekuja Zanzibar. Anasema alikuja kutembea, then he felt in love na Zanzibar. And why not? Why not? The name itself, Zanzibar, so romantic. So romantic. Lakini pia maumbile tu ya hii nchi, uoto wa asili, greenish na mambo yote, most of all the people of Zanzibar. Watu ni wazuri sana, wakarimu sana, wazuri wa sura na wakarimu, wazuri wa roho pia. Ni watu rahim, si ndio? Kila unayemwona Zanzibar anasema una shida gani nikusaidie. Tofauti nchi za wenzetu huko, ukimuona mtu linakwambia oh, nani wewe, nitakuua sasa hivi. Lakini huku kwetu Tanzania, Zanzibar, oh, kila unamuona una shida gani nikusaidie. Na hicho ndicho kinachovuta watu, na hayo ndio maumbile Mungu ametupa ambayo lazima tuyatumie kwa maendeleo yetu wote. Maendeleo hayategemei upande mmoja, yanategemea upande wote. Sharifu, asante sana. Umesema mambo ambayo sikujua utayakumbuka yote, yaliyokuza utalii Zanzibar na my own contribution to the growth of tourism in Tanzania. Royal Tour, yes. Wito wangu sasa, Sharifu na wenzio, yule pacha wako kule, mvute wawekezaji wengi wa mahoteli makubwa, kwa sababu sasa hivi wageni wanatuzidi, wageni wanatuzidi, hawana pa kulala. Sasa hivi vijumba vyote vizuri zuri huko B&B wageni wamejaa. Kila mtu sasa anakimbia kutafuta karibu na mahoteli makubwa ajenge ili apate wageni. Sasa ni budi kujenga mahoteli makubwa, na kama kuna hizo incentives ambazo Waziri Soraga umezisema ziwekwe kabisa, private sector wazione ili wavutike kuja kujenga mahoteli makubwa. Zanzibar can be anything. Kokote ulimwenguni kunakosifiwa kwa utalii kwa uzuri hakupiti Zanzibar. Na sisi tukijenga, tukitengeneza, tutakuwa kama kokote kule ulimwenguni. Huko kote kulijengwa, why not sisi tusijenge?
Inawezekana kabisa, ni kukaribisha private sector kwa conditions nzuri, waje tushirikiane nao, tujenge, tukuze uchumi wetu, lakini pia ajira za watoto wetu na maendeleo yetu kwa ujumla. Amesema tulivyokuwa Davos, Idris Elba anakuja na anakuja kweli. Tutakuwa na sasa, sijui mtahitaje Zanwood au nini sijui lakini anakuja na anakuja kudevelop hicho kitu. Hivi karibuni nilikuwa Arusha Park na mtu anaitwa Jin Dong, ni Mchina. Huyu ni mcheza sinema maarufu sana kule China. Nilikuwa naye Arusha Park, tukashoot film pamoja, inaitwa Karibu Kijiji cha Milele. Hiyo film itakwenda kutafsiriwa Kichina, itaoneshwa kwao, itaingizwa maneno ya Kiswahili, itaoneshwa kwetu, na hii film tunategemea itavuta wageni wengi wa China. Wachina wana watalii kama milioni 10 a year wanaotoka kwenda kutembea. Kati ya hao tukipata viji milioni 3 tu, sisi haba. Lakini sasa tufanye kazi ya kujenga mahoteli ambayo wakifika watahisi wako nyumbani, pamoja na kutaka kujua utamaduni wa nchi waliopo au kuembrace utamaduni wa wengine, lakini wanajihisi comfortable wakiwa kwenye hoteli ambayo lugha ni hiyo hiyo, chakula ni hicho hicho, na anapata mapokezi kwa lugha anayoifahamu. Kwa hiyo tunategemea mambo zaidi yanakwenda kukua, lakini nasi tujipange vyema. Tatizo letu tunakwenda kuhamasisha maendeleo yanakwenda mbele zaidi, sisi bado tunajiburura huku miguu. Kwa hiyo tujipange vyema, tuende na ulimwengu unavyokwenda. Kwa nawaambia wakuu wa mikoa jana, ulimwengu sasa unabadilika kwa kasi. The new world economic order is here, na mapinduzi ya nne ya viwanda yapo Afrika. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kutumia hizo fursa na kujijenga kama walivyotumia wengine wakajijenga. Shukrani zangu za mwisho kwa ujumla ni kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ku keep moving na wimbi la maendeleo. Mimi niwatie moyo kwamba keep moving, tuko pamoja, tutashirikiana kila inapobidi, na maendeleo kwetu ni lazima, kwa hiyo hatuwezi kubaki nyuma. Mwisho kabisa, kwa heshima na taadhima, nitamke sasa kwamba kwanza.